Yes, minister.
Yes.
By the way, hiyo siku nilipigiwa simu umetungwa sindano na haijaingia kwa mwili.
Uh-huh.
I don't know what was wrong. Nikashangaa kwani minister nini ni mbaya na mwili?
Kama nilivyosema hapo kabla, I'm covered in the blood of Jesus Christ. So before nidunge shindano, I have to kneel down niombe Mungu kwanza, ndio ukinidunga shindano ingie. Or else utanidunga inavunjika.
So inamaanisha unaendanga kufunga?
Fasting is one thing as a believer lazima ufanye because kuna mambo mengine zitoka pasipo kufunga na kuomba.
Okay.
Yeah.
By the way, my people, this is Minister. This is part 2. By the way, Minister, hiyo siku tulikuwa tunazungumzia story moja hapa ya hiyo siku yenye ulikuwa umeenda kwa madhabahu lakini pastor akaona umepaka. Bado unashiriki kwa hiyo kanisa ama ulihama hiyo kanisa after hiyo kitu kuhappen?
Ah, asante. Kama samahani sikuambia hapo kabla. The church yenye nilikuwa nimeenda kuminister nilikuwa nimekaribishwa tu, haikuwa kanisani kwangu. Ni mahali nilikuwa nimeitwa tu kuminister kwa, ilikuwa siku ya vijana. Yeah, haikuwa in my church. So after nimemaliza then I came back to my church.
Oh. Okay.
Yeah.
So na kwa kanisa yako yenye una minister, huyo pastor anakuchukulianga aje ama ameshakuelewa?
My dad, namuita dad because he's the one, he's my father, spiritual dad. So he understands me and he knows everything about me, anajua.
Okay.
So hana shida na mimi.
Hananga shida na wewe kabisa.
Yeah.
So by the way, hiyo siku nilikuwa nakuulizia kuna kitabu hapa inasema Mungu atakuja kama mwizi ama sijui Yesu ama Mungu atakuja kama mwizi.
Okay. Okay.
Hii kitabu ni kitabu gani by the way? You can explain or expand kiasi.
Okay. Ukiangalia kusoma Biblia yako in the book of Revelation chapter 16 verse 15, anasema kwamba Jesus will come like a thief. And ole wenyu wale ambao watapata kwamba bado you are not ready, because akisema atakuja kama mwizi, you know when a thief akuja kukuvamia hakupatiangi notice atakuja. Anakuja tu when you are not prepared. So Jesus will come when we are not expecting him.
Alright.
Wakati kwa wengine tumepotelea kwa pombe, wengine tumepotelea kwa mambo ambayo si ya kiungu, wengine tumepotelea kwa fanya vitu, wengine walevi, umepotelea kwa ulevi, wengine usharati. So atakupata kwa hiyo situation yako kama you are not even thinking of it, ndio anakuja. That's why Biblia inasema kwamba atakuja kama mwizi, because mwizi akikuja kukuibia hakupatii notice, anakuja tu when you are not ready.
Oh.
The end times dunia itakuwa wicked and watu wataanza kufanya mambo si ya kiungu. Dunia watu watakuwa very wicked. So sign ya kuonyesha kwamba Jesus is near and he's coming soon. Unaona huku nje mambo yanafanyika ambayo si ya kiungu, mambo yanafanyika ambayo watu ni wamekuwa wicked sana, wanafanya uchawi umekuwa juu, ulevi uko juu sana, usharati uko juu. Alafu hii kitu imekuja, alafu sijui watu wanaweza waona hata jinsia moja. That's the thing, that's the indication kwamba Jesus is near.
Okay.
Yeah.
This is my other question. By the way, kwenu mko wa vijana wangapi?
In my family I'm only boy.
You are the only boy?
Yes.
So inamaanisha wasichana ni wangapi?
I have four sisters.
Four of them.
So we are a family of five siblings.
Na wote tu pia wameumbwa tu na ile maringo yenye uko nayo ama au wako tofauti kiasi na wewe, labda kitu kama hiyo
Four girls. You know, the nature of girls wako na maringo yao automatic and wameumbwa hivyo, but I don't know, but maybe kwa sababu nilizaliwa katikati ya wasichana ndio maybe nikakuwa na that character, but I can't tell. But if you understand girls wana maringo yao tu ambayo wamepatiwa na Mungu.
iko tofauti na wa yao.
Yeah.
So apart from this ministry, labda unaweza kuwa na talent ingine yenye Mungu amekupea apart from this kuminister, labda unaweza kuwa na talent ingine ama ni hiyo tu peke yake uko nayo?
Okay. Okay. Before hii ministering ilianza like si muda mrefu sana. Kulikuwa bado, let me say back in primary. But apart from just teaching the word of God, I'm also gifted in singing. I love singing very much. Unaweza pata nikitembea barabarani I'm singing. When I'm doing my activities I'm singing. So I love singing. And ukiangalia even my voice yenyewe itakwambia this person loves singing. And surprisingly, I sing high soprano.
High soprano, that is nice.
Yes. Eh.
So I have one question, my minister.
Okay.
I just want you to sing one song you love. I just want to hear that song, by the way.
Okay. Mm-hmm.
I want to see how your voice sounds while you are singing.
Okay.
You can sing I hear because you have told me.
A chorus.
Yeah, you can just sing a chorus. There's no problem.
Okay.
Yes, let's go. 1, 2, 3, go.
Mm-hmm.
Yeah.
Unaweza kufanya,
Ah.
unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo, zaidi ya tarajio.
Hi. Yes. Uh-huh.
Unaweza kufanya Unaweza Yesu.
Wow, that is a nice voice by the way. That is a very nice voice.
Mhm.
By the way, mi nimeshukuru sana.
Mhm. Okay.
I think tutapanga tena siku ingine na mi bado nakukaribisha tu, tuko na wewe pamoja my followers.
Okay. Asante.
Huyu ni minister, bado tuko na yeye end time, end day, but tree is coming soon.
Mhm.
May God bless you, may God bless you.